Katika ziara hii kuna mambo kadhaa ambayo mwananchi wa kawaida anatakiwa kujua, faida yake, tija kwa taifa, lakini na serikali nzima hivyo hivyo. Mara hii kama tunavyojua, mkutano wa FOCAC Africa ni mkutano huu wa 9 kati ya China na Afrika nzima. Wengi hawafahamu kwa nini China wanafanya mkutano na Afrika nzima. Sababu moja kuu aliyoitaja Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwamba bara zima la Afrika lina nchi 54 na China ni nchi hii moja, lakini tunashare kitu kimoja, yani kitu kimoja tunachangiana ambacho kinafanana, nayo ni idadi ya watu. Bara zima la Afrika lina watu bilioni 1.4 na China nzima ina watu bilioni 1.4. Yeye mwenyewe katika hotuba yake ameita people to people. People to people, yani watu kwa watu. Bilioni 1.4 ya China na bilioni 1.4 ya Afrika. Sote tunajua kwamba Tanzania katika hiyo bilioni 1.4 tuko milioni 62. Kwa hiyo hoja hiyo na yale yote aliyoeleza kwa faida na tija ya taifa inakwenda kwa ushindani zaidi. Yaani itashindaniwa na watu bilioni 1.4 wa Afrika kwa bilioni 1.4 wa China. Na Mheshimiwa Xi Jinping katika hotuba yake kubwa na ya aina pekee ya ufunguzi, kwanza alimpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni mmojawapo wa rais bora katika bara la Afrika na kuwa mfano kwa miradi ambayo imefanikiwa bila mkwamo wowote. Miradi ya China yote iliyokuwa inaendeshwa imefanikiwa kwa mafanikio makubwa bila mkwamo. Wengi wanadhani miradi hii imekuja kipindi hichi tu ama mafanikio haya yamekuja kipindi hichi, lakini sote tunajua hivi karibuni tumesherehekea miaka 60 ya mahusiano yetu kati ya China na Tanzania. Kwa hiyo ile miaka 60 peke yake ya kusherehekea tumeshinda nchi nyingi, yani tumezishinda nchi nyingi sana katika bara la Afrika. Mafanikio ya moja kwa moja kwanza ni katika huo mkutano wa wawili uliofanyika kati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Xi Jinping, ambapo aliahidi kuweka bilioni 4.5 nyingine dola za Kimarekani, kwa sababu tumehuisha tena ule mkataba wetu wa mashirikiano baina ya China na Tanzania kwa muda wa miaka 3 mingine, ambapo kiwango hicho kimewekwa cha fedha kwa ajili ya Tanzania. Rais Xi Jinping ametamka kwa kauli yake kwamba Tanzania imepiga fora na imeweka mfano wa kipekee wa aina yake katika mashirikiano yao China na Afrika nzima. Kwa hiyo amechagua kama Tanzania ni kuwa ni mfano, ama mwenyewe ameita ni model kwa ajili ya nchi nyingine zote barani Afrika. Hili ni sisi wa Tanzania kujivunia sana, kujivunia kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kujivunia leo Mheshimiwa Rais wetu kupata nafasi ya kipekee kama hiyo ya kuwa rais bora, kwa sababu ukishakuwa nchi bora na kiongozi wake anakuwa ni rais bora miongoni mwa rais wote 54 wa bara la Afrika katika mashirikiano haya na wenzetu wa China.